Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala dhalimin wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wattabi'ina lahum bi ihsanin ila yaumiddin wa sallama tasliman kathira. Amma ba'd. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana wala fahma lana illa ma alhamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'du, kabla hatujaanza darasa, tumuombeni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupe kila la kheri, atuepushie kila la shari, atuondolee hili janga liloingia, na waliokuwa ni wamepatikana na janga kama hili Mwenyezi Mungu atawaafu, na ambao hawakupatikana Mwenyezi Mungu asiwajalie wapatikane, na walokufa Mwenyezi Mungu atawarahamu, walokuwa hospitalini Mwenyezi Mungu awape sahali. Kadhalika wenye matatizo Mwenyezi Mungu awatatulie matatizo yao, wenye haja Mwenyezi Mungu awakidhie haja zao, wenye dhiki Mwenyezi Mungu awaondolee dhiki zao, wasokuwa na kazi Mwenyezi Mungu awape kazi za halali, wenye kazi Mwenyezi Mungu awabarikie katika kazi zao, wajawazito Mwenyezi Mungu awasahilishie wajifungue salama salimini, wasokuwa na wake Mwenyezi Mungu awape wake wema, wasokuwa na waume Mwenyezi Mungu awape waume wema, wamezoana Mwenyezi Mungu awape kushikana mpaka kuhatimishana, wamezoatana Mwenyezi Mungu azilainishe nyoyo zao warejeane, wamezoteta Mwenyezi Mungu azilainishe nyoyo zao wapatane, waliokuwa mbali na dini kama hii Mwenyezi Mungu awalainishe nyoyo zao na wafikie wapate nuru ya Uislamu. Na sisi ambao ni Waislamu Mwenyezi Mungu asitupe mtihani katika dini yetu. Mwenyezi Mungu atupe husnul khatima, tufe hatuna deni la mtu wala hatuna dhulma ya mtu yoyote. Amin, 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 amin. Na wale wenye kuchangia madarasa kama haya kwa njia moja au nyingineyo, Mwenyezi Mungu awatakabalie, na kila anaofanya mambo mema Mwenyezi Mungu ampe ikhlasi na kumtakabalia katika mambo yale, na kila afanya mambo mabaya Mwenyezi Mungu ampe amruzuku tauba na kurudi nyuma na kuatana na mabaya kama hayo. Kila amali ya kutuweka karibu na Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu atuweke karibu nayo, na kila amali ya kutuweka mbali na Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu atuepushe nayo. Atupe fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Amin, amin, amin. Tuko katika mada muhimu sana, mada ambayo kwamba ndiyo mada peke yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alohukumu kwamba ikiwa wewe mu'min au wewe mwanadamu umekubali kwamba yeye astahiki kuabudiwa, basi uyue pia astahiki hili alokuambia baada yake, kuwatenda zema wazazi wawili. Tulielezea kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani anapozungumzia jambo akalikutamanisha na jambo jingine, ina maana hili lapewa uzito wa lile jingine katika maana, sio katika kufanya. Mathalan Mwenyezi Mungu ametuambia waqadha rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bilwalidaini ihsana. Maana yake ni kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hataki tuwaabudu wazazi, lakini kama ni umuhimu, kama ni lazima kumwabudu yeye, ni lazima kuwatenda zema wazazi wawili. Kitu kikutamanishwa huwa chapewa uzito wa kile kitu, hailazimu kwamba maana ya hichi ndio maana ya kile kingine, la. Kadhalika tukapiga mifano kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani ametuelezea pia masala ya kwamba wale watu watakao kufanya mazuri, sayahdihim wa yuslih balahum, Mwenyezi Mungu atawaongoza na atawapa peace of mind katika maisha yao, yani atawatengezea kizazi chao. Tukaonesha kwamba kutengezewa kizazi kuna umuhimu kama kuongozwa. Ikiwa kuongozwa, kupewa ndia ya uongofu, manake hakuna kitu katika Uislamu kama kuongoka. Na ndio kaona tumetaguliwa tusome Suratul Fatiha katika swala, sawa yenye faradhi sawa yenye sunna, ili lengo na madhumuni katika kuisoma sura kama ile ni kumwomba Mwenyezi Mungu ihdina siratal mustaqim. Ingekuwa kuna ombi bora zaidi ya hili, Mwenyezi Mungu angalilitia kwenye sura ambayo kwamba yeye ameita ni Ummul Quran, ndio mama wa Qurani. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu hakuweka ombi muhimu na bora ila la kuwa sisi tupate uongofu. Kwa hiyo ndio akatwambia sayahdihim wa yuslih balahum, atawaongoza, kwamba kuongozwa ndo kitu muhimu sana. Na jambo la pili ambalo kwamba liko kwenye umuhimu wa yuslih balahum ni kuwatengezea kizazi chao. Kutengezewa kizazi ni kipi? Kwamba familia haina ugomvi, familia haina chuki, familia haina kukatana, familia haina kuhusudiana, familia haina kutukiana, familia ni upenzi, familia ni ushauri, familia ni kushikana, familia ni kusaidiana, familia ni kujaliana. Sasa ukipata uongofu, na alama ya uongofu kwamba nyinyi mumeongoka ni kuiona familia yenu imeongoka. Na familia kuongoka ni kuwa haina matatizo ya uongofu. Matatizo ya uongofu ni chuki, matatizo ya uongofu ni uhasidi, matatizo ya uongofu ni kukatana, matatizo ya uongofu ni kutengana, matatizo ya uongofu ni kutukiana, matatizo ya uongofu ni kutoshauriana, matatizo ya uongofu ni kutosaidiana. Kila mmoja iwe kitwa tariki, kila mmoja ana lake tu, la hii familia haijauongoka. Kwa hiyo hapa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuonesha kwamba akikutamanisha kitu, akikitaja kitu kisha akakiongezea cha pili, kwamba kile cha pili nacho chapewa daraja ya kile ya kwanza katika umuhimu. Kadhalika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipoamrisha tuwafanyie wema wale wazazi, aya nyingine Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuonesha umuhimu wa kuwatendea watoto, kuwafanyia wema wazazi wao katika aya. Lao ingekuwa hakuna aya ile ile moja tu, waqala rabbuka la ta'budu illa iyyahu, ingetosha. Je, kwamba kuna na aya nyingine? Wajua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amejalia kwamba kumshukuru yeye ni moja katika ibada, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatuwekea natija ya kushukuru, akatwambia yoyote atakaye kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala nitamzidishia katika lile alilonishukuru. La in shakartum la azidannakum, mkinishukuru nitawazidishia. Ukimshukuru Mwenyezi Mungu kwa neema ya afia, kwa neema ya Uislamu, kwa neema ya uzima, kwa neema ya kuwa mbali na maasia, hii ndio shukrani kubwa kwamba alhamdulillah. Ni wangapi wakati kama hunu wamekaa watazama vitu visokuwa na maana? Mimi nimekaa natazama kitu ambacho kwamba kitanikurubisha kwa Mola wangu, kitaniepusha na kile ambacho kwamba cha kuweka mbali na Mola wako. Hii pia ni shukurani, ataka mtu ashukuru. Umshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kuwa Mwenyezi Mungu amekuwafikia hamu yako, furaha yako, pumbao lako ni kusikia neno la Mwenyezi Mungu au neno la Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pia hii ni shukurani. Ni wangapi hawana nafasi ya kusikia neno la Mungu? Ni wangapi hawana nafasi kusikia neno la Mtume sallallahu alaihi wasallam? Ni wangapi hawana nafasi ya kuwedheka? Ni wangapi hawana nafasi ya kuwasikiliza mawaidha? Wewe Mwenyezi Mungu mpaka akakuweza kukuwafikia, yatakiwa umshukuru Subhanahu wa Ta'ala, kusema alhamdulillah. Kubwa zaidi kumshukuru ala ni'mati lislam, umshukuru kwa kuwa amekupa neema ya Uislamu. Lau wallahi jamanini, Uislamu ungekuwa hununuliwa, wingi katika maskini tungekuwa hatuwezi kuununua, maanake hakuna kitu chenye thamani kama Uislamu, lakini Mwenyezi Mungu akatupa bure. Ni wangapi waidai wana akili lakini hawakupewa neema ya Uislamu, na wangekuwa ni kweli akili zao zafaa kuitwa ni akili, wangeongokewa wakamjua Mola wao, wakapenda kuwa karibu na Mola wao, wakafurahia kumsikiliza Mola wao, wakafurahia kumtii Mola wao, wakafurahia kuyafanya yatakao Mola wao. Wewe ukawa waswali na huku wafurahia, wamtaja Mwenyezi Mungu na huku wafurahia, wasoma Qur'ani na huku wafurahia. Hii itakaishukuru ni neema kubwa. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametupa natija ya kumshukuru, lakini akataka tukimshukuru yeye tusitosheke. Akatwambia anishkur li waliwalidaika, nishukuru mimi uwashukuru na wazazi wako. Iwe saa zote wewe kama vile unavyomshukuru Mola wako, washukuru na wazazi wako. Leo hakuna, ni wangapi ambao hawajakaa akamwambia baba asante sana kwa malezi ulionilea, baba asante sana kwa zawadi ulionipatia, baba asante sana kwa mume ulioniozesha, baba asante sana kwa mke ulioniozesha, mama asante sana kwa kunilea. Leo ni wangapi mama zao wamewatupa? Leo ni wangapi wameweza kwenda kufanya al-ijhadh, sijui mnahitaji kutoa mimba.
Wewe alhamdulillah, mama juu la kuwa na hamu sijui nitamlea vipi, juu ana hamu kwamba sijui ataweza kukusimamia vipi na kukupa haki zako kivipi, lakini akakubali kubeba mimba, akaifurahia, akakulea wahnan ala wahni, uzito juu la uzito, ugumu juu la ugumu. Leo wewe hata shukurani, hata siku moja hujaweza kumshukuru mzazi wako. Basi Mwenyezi Mungu atuambia, kama mimi nimewaambia, nimewataka munishukuru, nataka muwashukuru wazazi wenu. Ndugu zangu, siku zote ahkam, ikija hukumu katika Uislamu yatakiwa thabat, na asli thabat ni kukariri kile kitu. Kitu kikithibiti kwamba kiendelee, kisiwe mara moja tu, kiendelee. Lao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alitaja katika aya moja tu kwamba waqadha rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bilwalidaini ihsana, bas ingekuwa yatosha. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ikiwa kaida yatuambia hina ma ta'ti ayatun thaniya tuqrinu darurata shukri llahi azza wa jalla bi darurati shukri alwalidain, idhan yustanbatu min tikrari hadha almaana anna hunaka qa'idan thabita ala wa hiya anna birra alwalidaini shay'un yarqa ila mustawa ibadati llahi azza wa jalla. Iwapo Mwenyezi Mungu ametuambia tumwabudu yeye, hatufai kumwabudu mwingine, wazazi tuwatendezee mawili, kisha akatwambia tumshukuru yeye, tumshukuru na wazazi. Hapa twaona kwamba kule kuwafanyia wema wazazi kumefikia katika umuhimu kama daraja ya kuwa kuna umuhimu wa wewe muabudu Mwenyezi Mungu, kuna umuhimu wa wewe uwafanyie zema wazazi wako. Ni nini kuwafanyia wema wazazi wako? Tuliwahi kugusia, ni kutokasirika hata kwa batili wakikufanyia. Kuna tofauti kukufanyia wewe, sio kumfanyia Mwenyezi Mungu. Amekutukana si wewe ulokosea, amekutukana sio wewe ulofanya, amekutukana sio. Usikasirike, usikasirike, usiwe na kukunda uso mbele ya wazazi wako, hata kama. Nakumbuka kuna kijana mmoja, si kijana yani, ni kijana kwa babake, mtu mzima, ameniambia, bwana, mi babangu nifanyalo silo, sijui nifanye nini. Nikamwambia, wataka ujue ufanye nini? Akanambia naam, nataka. Nikamwambia, una uhakika wataka kweli wewe ufanye lile ambalo kwamba litakuwa ndilo? Akanambia, wallahi ustadhi, nakwapia na mimi niko msikitini, niko tayari. Mwambia alifanyalo lifanye ndilo. Unajua saa nyingine ni kufanya tu. Ni wangapi hutukanwa na marafiki zao wasikasirike? Hukwambia mwate anitukane, mimi nina malengo yangu, mi yangu hunipatia, mi yangu hunipitikia, mi yangu huyapata, takiani mimi. Katika maslahi ya kidunia yeye atakiani, uko tayari kwa lolote. Atatukanwa, mshenzi, mpumbavu wewe, huna utu wewe, mtumwa, mtwana wewe. Atanyama kimya nini? Ajua end of the day atapo collect kile akitakacho. Hajali yale matango, hajali yale matusi, hajali yale matukano, la, kwa sababu ametukua ule msemo wa Kiarabu, man arafa ma yatlub, mtu akijua akitakacho hana ma yabdhul, huwa ni kile akitoacho cha kutukanwa cha nini cha hajali, ajua mimi kitu gani ambacho nitakipata mwishowe. Na tuangalie mifano midogo, hata haifai kutukua ni kiegezo, lakini ni kiko. Wanasiasa, utamsikia mwanasiasa atatukanwa yeye, atukanwe wazazi wake, hajali, hata hababaiki nini, ajua mimi baadaye nikishakuchaguliwa nitapata salary iliyokuwa mzuri, nitapata maisha yaliyokuwa mazuri, nitapata. Kwani hatukanwi? Hutukanwa, ukweli si kweli, lakini hajali kwa sababu ajua akitakacho. Man talaba alghali bilbadhli la yubali, atakao cha ghali hajali kutoa cheo chake nini, ingawa si sawa hii ukawe utasacrifice utukanwe kwa ajili ya dunia, la, tukanwa kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, sawa sawa. Tukano kwa ajili ya haki, sawa sawa. Tukano kwa kutetea batili iondoke, sawa sawa. Lakini kutukana kwa maisha ya dunia haipendezi, haifurahishi. Lakini wako watu namna hiyo. Kuna watu hufanya kazi, Bosi wake mlimi mchafu kweli kweli, humtukana kila aina ya matango, akamtukana yeye, pengine akatukana na familia yake. Lakini huyu mfanyikazi astahimili kujua tu kwamba mimi nikijitia hasira nitajikosesha mshahara, nikijitia hasira nitapata hasara, nikijitia hasira nitakula wapi, nikijitia hasira nitakaa wapi. Leo kwa kutaka maisha bora ya duniani uko tayari kusacrifice kwa kila kitu. Je, haikubaliki kwa mwenye akili kutaka radhi za Allah? Allah, unajua wewe ukimridhisha mzazi wako wapata radhi za nani? Allah. Ridha Allah fi ridha alwalidain. Ukitaka radhi za Mola wako zitafute katika radhi za wazee wako. Mzee wako amekutukana, mzee wako hakupendi, mzee wako ulifanyalo hukwambia hukufanya, ukiweka uzuri ameitupa, ukimwambia salamu alaikum umenitukana. We fanya kwamba umefanya, akwambialo we fanya hakukwambia. Hata nikampa mfano huyo, nikamwambia lau kawa kuna mtu kila wewe ukipita ukimsalimia hukutukana, lakini wewe wajua kwamba huyu ni muaqun dhihnia, ni abnormal, utamtukulia vipi? Ah, hata tu aseme kwani ndo nini? Kaambia basi ikiwa hukuweza kustahimili kwa kuwa ni wazazi wako, stahimili kwa kuwa hawana akili. Basi furahia, tabasamu mbele yake. Sio wewe mzazi wako, kila mzazi wako ukiingia salamu alaykum tayari yeye mzee amekasirika na wewe ukasirika. La, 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 yeye mwate akasirike, wewe usikasirike, kwa sababu yeye hatafuti kitu kwako wewe, wewe watafuta kitu kwake yeye, na ukitafutacho wallahi ni muhimu kwako wewe, wallahi wakihitajia wewe, wallahi kitakunufaisha wewe, wallahi kitakusudisha wewe, wallahi kitakuweka karibu na Mola wako wewe. Sasa kuwatenda zema wazazi wawili ni kutokasirika wakikukasirikia hata kwa batili. Umemnunulia kile kile atakacho, mimi ndo huniletea hizi tu, mimi huniletea simu hini, mimi hunifanyia nini hivi? Pole babangu, pole mamangu, sitaki pole yako. Simjibu. Wala taqul lahuma uffin wala tanharhuma. Mwanzo usiwaambie ah, baba we, sio usimwambie matoni, hata nyuma usiseme. Katika kitu cha kusikitika ni mtu kushtakia wazazi wake, mi babangu, mi babangu, mi babangu, mi babangu, mi babangu. Hata nakumbuka kadhia, poleni, sikuwa mimi. Kuna watu zingine kuambia ustadhi, mimi nakuelezea lakini usieleze kwenye darasa. Mimi simuelezi ni nani, naeleza ni mifano. Wa tilka al-amthalu nadribuha. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameweka mifano na Mtume akatupigia mifano kwenye hadithi tofauti tofauti, kusudi ile tuelewe kwamba wewe ukiona hili kuna mwenzako ana kubwa zaidi. Anaambia mimi ni babangu, kila nikimwambia nisamehe, anaambia mimi sikupi msamaha wangu, huupati msamaha wangu. Nikamuuliza suala, nikamwambia nataka kuuliza suala, lakini niambia kweli. Umemwambia mara ngapi? Akamwambia mara nyingi sana. Umetuma watu wangapi? Akanambia nimetuma mtu mmoja azungumze naye. Nikamwambia fanya uzuri, lakini nataka kuuliza swala, kuwa mkweli. Umetokea na shida wewe, wahitaji pesa dharura sana, na umenikopesha mimi, na wajua kwamba mimi lau ukinambia sitokupa, lakini ukimtuma huyu, ukimtuma huyu, ukimtuma huyu, ukimtuma huyu, ukimtuma tuma watu mpaka 10, nitaona haya nikuregeshea, au nitalainika nikuregeshea. Na wewe wazihitaji muhimu, utatuma watu, utatuma? Kanambia nitatuma hata mji mzima. Kwa hiyo tuma mji mzima, nataka kuombe msamaha kwa babako. Utakapofanya hivyo, asipokusamehe yeye, si maana hutopata msamaha babako, lakini kuwa mkweli. Maana wengine utawasikia, ah, shauri yake na akaa naye, anisamehe asinisamehe mimi sijali. La, ishi ni kwamba ni kitu waona, bila hicho kitu huwezi kuishi. Wajua chakula hakuna mahala ila ninacho mimi tu. Utanirai kwa kila njia, utaniangukia kwa kila njia. Nini? Ili wajua nisipokula naweza kuangamia roho yangu. Usipopata radhi za mzee wako utaiangamiza roho yako kesho akhira. Unapojua kwamba hichi ni kitakacho, ni kitu nafisi chenye thamani, ni kitu ghali chenye ughali sana, utakitafuta by any means, kwa kila aina ya njia, ili ukihakikisha ukipate. Sasa kuwatendea zema wazazi wawili ni kutokasirika Wakikukasirisha, wamekukasirisha wewe hukasiriki, kwa sababu ni wazazi wako. Tuangalie Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam aelezea nini kuhusu birrul walidain, kuwatendea zema. Katika Sahihi al-Bukhari, hadithi aliyopokea Ibn Mas'ud radhiallahu anhu, alimuuliza Mtume sallallahu alayhi wasallam, ayyul amali ahabbu ila Allah, ni amali gani au ni ibada gani yapendekeza kwa Mwenyezi Mungu? Yani Mwenyezi Mungu apenda ibada gani? Hebu niambia na mimi ile ibada ambayo kwamba Mwenyezi Mungu aipenda sana ni ibada gani? Ayyul amali, ni ibada gani ambayo kwamba Mwenyezi Mungu aipenda zaidi? Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akamjibu, as-salatu limiqatiha, ni kuswali in time, yani ujitahidi uswali swala ndani ya wakati. Na hapa twaoneshwa ni muhimu gani ya kuwa swala haifai kutolewa ndani ya wakati. Leo ni wangapi waswali nje ya wakati kwa ajili tu enda kukupamba? Hapa Mombasa kuna wanawake wamealikwa lunch, uketi sehemu za Kisauni, sehemu za Nyali, sijui sehemu za Magongo, sehemu za Likoni, amealikwa harusi town. Yeye ataingia kuipamba kuanzia saa 5 mpaka akimaliza saa 7, ashike matatu au ashike gari au ashike tukutuku aye harusini. Harusini atatamba mpaka akitoka ntisia au ni alasiri, adhuhuri shatoka. Nini? Asichelewe harusini, asikose harusi, asimuudhi alomwalika harusi. Mwenyezi Mungu potelea mbali. Subhanallah. Ayul amali ahabu ila Allah, ni amali gani pendekezao zaidi kwa Mwenyezi Mungu? As-salatu liwaqtiha, na katika riwaya nyingine liawali waqtiha, pale kukiingia wakati ukishakujua sasa kumeadhiniwa swali kabisa, mbora zaidi. Haya maudhui ni marefu na sio maudhui yetu. Sahaba akamuuliza Ibn Mas'ud, thumma ayu, baada ya swala ni amali gani nyingine bora? Bila shaka nikiacha hapa tu kuwauliza nyinyi, haya nataka comment zenu, ni amali gani bora baada ya swala? Kuna sema Ramadhani, kuna watakao kusema ni kutoa zaka, kuna watakao kusema ni kutoa hija, ni kwenda hija. Hawajakosea, lakini hawajapata. Hawajakosea kwamba ni amali bora, lakini hujapata kwamba ndio baada ya swala. Baada ya swala Mtume swalla sallam akajibu, qala birrul walidain, ni kuwatendea zema wazazi wawili. Angalia, baada ya kuswali hakikisha, ina maana lau utaswali, utatoa zaka, utahiji, utafunga Ramadhani, lakini birrul walidaini ukaichelewesha, mwanzo ikawa muhimu kwako. Umuhimu wako ni kufunga Ramadhani kuliko kuwatenda zema wazee wawili. Ina maana afungao Ramadhani na huko hajawatenda zema wazazi wawili, hakuna faida ya kufunga kwake Ramadhani. Ina maana endao hija hajawatendea zema wazazi wawili, hakuna natija nzuri kwa hija yake. Ina maana atoao zaka na hajawatendea zema wazazi wawili, ina maana hajajua umuhimu wa kutoa zaka. Yatakiwa ukishakuwa umeswali wewe, hakikisha swala yako baada ya kumwabudu Mola wako ni kuwatendea zema wazee wako wawili. Thumma ayu, kisha ni ipi? Qala aljihadu fi sabilillah. Hadithi hii katika Sahih al-Bukhari na Muslim na Tirmidhi na Nasai. Kwa hiyo tutapata hapa ibada bora, amali bora ya kuitenda Muislamu, ya kuifanya Muislamu ni kuswali ndani ya wakati. Na kidogo kutahadharisha, imekuja katika baadhi ya athari kwamba moja katika mambo mabaya, rajulun akhara salata liwaktiha thumma sallaha, ni mtu katika mambo yenye kuangamiza ni mtu alioakhirisha swala ndani ya wakati wake, kisha lakini akaiswali. Yani katika dhambi kubwa alioulizwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akanena, ayu dhambi a'dhamu inda Allah, akasema dhambi kubwa ni kumshirikisha Mwenyezi Mungu. Kisha ni dhambi gani? Akaambiwa kwamba ni kula mwezi wa Ramadhani bila ya sababu yoyote, Kisha ni dhambi gani? Wa rajulun akhara salata liwaktiha thumma sallaha, mtu ameitoa swala katika wakati wake kisha akaiswali atakapo yeye. Huyu baadaye ameswali, je, yule aswali kabisa? Hii ni hesabiwa ni dhambi kubwa sana. Sasa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam atuonesha kwamba amali inayopendekeza ni kuswali ndani ya wakati. Tujitahidi tusikubali kuswali nje ya wakati. Maana ya kumtenda katika miongoni mwa maana za kuwatenda zema wazee wawili, adamu tasabubi fi sabihima, ni kutowatukanisha wazazi wako. Ukitaka kumuyua, waambiwa kijana bora ni yule ambaye kwamba itakuwa ni sababu ya kusifika wazazi wake. Yaani wale wazazi hawana maana kwa jamii, lakini wakapata maana kwa ajili ya mtoto wao. Huyu ndo kijana bora. Oh, mashallah, huyu ndo babake fulani, huyu ndo babake fulani, huyu ndo babake fulani, mashallah, oh, ndo babake fulani huyo. Huyu ndo kijana bora. Na kijana mbaya ni ule wazazi walikuwa na maana katika jamii, wakawa watatukanika kwa sababu yake. Huyo babake lile teja, babake ule malaya, babake ule khanithi, la ilaha illallah, babake ule mwizi, babake ule tapeli, babake ule fulani, babake ule dhalimu, babake ule mnyanyasaji, babake ule jeuri, babake ule mwenye kibri. Subhanallah, wazazi walikuwa hawana kosa, yeye ndo amesababisha watukanike. Subhanallah, yani imekuwa wazazi hutukanika kwa ajili yako wewe kijana. Wewe ni kijana aina gani? Kwa hiyo miiyar, vipimo ni kuangalia, je, wazazi wako watajika uzuri kupitia kwako, au wazazi wako watajwa vibaya kwa ajili yako wewe? Ukiona wewe ndio sababu ya kutajika wazazi wako kwa uzuri, mshukuru Mola wako. Ukiona wewe ndio sababu ya kutukanika wazazi wako, jirejee nafsi yako, uko hatarini, uko mahala pabaya, uko makosani. Kwa hiyo kijana bora ni yule ambaye kwamba itukue sana hii, na kama kuna wale wapendao kukata klipu na kusambaza, yatakiwa hini. Ni upi kijana bora? Ni yule ambaye kwamba wazazi wake watakubalika kwa jamii kwa kupitia matendo yake, wazazi wake watasifiwa kwa kupitia matendo yake. Na kijana mbaya ni yule ambaye kwamba wazazi watatukanika kwa matendo yako. Matendo yako ndo yasababisha watukanwe wazazi wako. Huyu ni kijana mbaya sana. Mwenyezi Mungu atujalie ni watoto ambao kwamba watapendwa wazazi wetu kwa matendo yetu, watasifiwa wazazi wetu kwa matendo yetu, wala situjalie ni wale ambao kwamba tutakuwa ni sababu ya kuwatukanisha wazazi wetu. Moja katika kitu kibaya ni hichi, kuwatukanisha. Pili, an la yataaradha, yani kwa maana adamu tasabubi, kutowatukanisha. Maana ya kwanza ni hili. Maana ya pili, kutowatukanisha wazazi wako, an la yataaradha al-insan lisabihima itlaqan, usiwatukane wazazi wako. Pengine mtu atauliza, mtu watukana? Naam, kuwatukana kuna maana tofauti tofauti. Kuna wewe kuwatukana, baba gani wewe, mama gani wewe, la fai, hata kama wamefanya mabaya. Fadhali kama mimi sikuwa na baba kama baba wewe, fadhali kuwa mimi sikuwa na mama kama mama wewe. La, haitakiwi. Usiwatukane wewe wala usiwatukanishe wewe. Kuna wewe mwenyewe kuwatukana, na huu ni mbaya zaidi, ye mwenyewe salala. Ni kijana gani wewe humtukana mzazi wako? Kweli huna adabu, mtukana mzazi wako. Kuna watu utakuta hujibizana na wazazi wao, nipa nkupe. Kwani ukimsikiliza akakwambia, akimaliza akamwambia pole mamangu, nisamehe, nimekosea, si sawa nilofanya, pole mzazi wangu. Kuna watu hawezi kuomba msamaha kwa wazazi, na Mungu huwajalia wakanyenyekea. Kama ni mume akanyenyekea kwa mke, kama ni mke akanyenyekea kwa mume, au akanyenyekea kwa tajiri, au akanyenyekea kwa rafiki kuomba msamaha. Subhanallah. Alikuwa na kiwi, alikuwa na kibri, alikuwa na kujiona, alikuwa na gogi, aona ni udhalilifu kumwomba mzazi msamaha, Leo Mwenyezi Mungu amdhalilisha, aomba, apiga magoti kwa bosi wake, apiga magoti kwa mke wake, apiga magoti kwa mume wake, apiga magoti kwa rafiki yake, apiga magoti pangine, nasalullaha salamata wal afya, kwa hawara wake. Sawa awe ni mke kwa hawara wake wa kiume au ni mume kwa hawara wake wa kike. Please my dear, usinitukulie hivyo, nisamehe, sikutaka, sikupendelea, sikukusudia. Nini? Aliata kuomba msamaha mahala patakiwapo. Tumeyasikia na kuyaona mengi. Subhanallah. Usione uzito kumwomba msamaha, ona uzito kumtukana mzazi wako au kusababisha kutukanwa, kama hadithi iliyokuja katika Sahih Muslim an Abdullah bin Amr bin al-As anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qala inna minal kabairi, yahisabiwa ni katika madhambi makubwa. Nini maana madhambi makubwa? Dhambi kubwa ni dhambi ambayo kwamba lao usipotubia hapa haifutiki, haiwezi kufutika tena kwa kutawadha mpaka uitakie msamaha. Kutawadha sijui kuleta istighfari tu hivi hivi, mpaka uikusudie kuiomba msamaha, ndio dhambi kubwa. Lakini ndugu zangu, nataka muwe makini hapa kwa haya nitakao kuyazungumza. Haya ni maelezo wanazuoni watuelezea kwamba kuna dhambi kubwa, kama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambiavyo, intajtanibu kabaira ma tunhauna, mukijiepusha yale makubwa tunawakataza. Haya ni maelezo, lakini ukitizama in deep, ukikaa na nafsi yako, usiangalie ni dhambi gani wewe uifanyayo, ina kipimo gani, ina value gani ile dhambi. Angalia ule unayemfanyia ile dhambi ana value kiasi gani kwako wewe. La tandhuri almasiyata min haythu kauniha maasiya, usitazame maasia kwa kutazama kwamba haya maasia gani. Wandhur fi haqqi man tasi, tazama unayemkosea ni nani. Khalas, mimi namkosea nani? Je, huyu ni mkoseao ni mkubwa ni mdogo? Huyu ni mkoseao ni muhimu si muhimu? Huyu ni mkoseao kwangu mimi ni kiasi gani? Na mimi hupiga sana mfano hunu, nikasema mfano, elewa vizuri, ni mfano tu. Amekuja mtoto wako ukamwambia neno, akakwambia sitaki. Wewe unijibu mimi sitaki. Sitaki. Huna adabu, huna adabu mwenyewe, mtoto wako akwambia wewe. Au nikupe mfano ambao utakuwa rahisi kwako wewe. Mtu tu azungumza naye, ukizungumza naye amelepuka, kwambia bwana usiniletee upumbavu wako. Ah, mimi mpumbavu? Wewe mpumbavu au wewe mjinga. Amekutukana, hakukutukana? Amekutukana. Ni nani kwako wewe? Ni mtu tu wa kawaida. Ukamshtakia rafiki yako, rafiki yako akwambia kweli wewe ni mjinga, kweli wewe ni mpumbavu. Huyu ni mtu wa kawaida tu, limekuchoma, lakini huyu rafiki yako kukwambia litakuchoma zaidi. Ukamweleza ndugu yako, bwana umemsikia bwana na huyu rafiki yangu, ndugu yako naye akakwambia kweli ni mpumbavu kweli wewe. Ah, neno ni lile lile, watu ni tofauti. Ukaja ukamwelezea mzee wako, mzee wako akwambia kweli pia wewe ni mpumbavu. Ukaja ukamwelezea mtoto wako, mtoto wako akwambia naam baba, wewe mpumbavu, wewe mjinga. Kweli wote wamekwambia neno moja, lakini lipi waliona ni baya zaidi? Mtoto wako, kwa sababu waona kwamba yeye yuko chini na wewe wabaki ni babake, vyovyote wewe ni babake. Hata kama sasa yeye aitwa president, aitwa nani, aitwa nani, lakini wewe ni babake, ni lazima akupe respect ya ubaba. Sasa neno ni lile lile, kwa nini limekuwa tofauti? Kwa sababu wale walosema wametofautiana. Na wewe dhambi ni ile ile, lakini usiangalie dhambi hii ina kipimo gani, angalia dhambi hii namfanyia nani. Mara nyingi sisi twakosea kusema madhambi gani hawafanyia. Kuna watu wafanya mijidhambi ya kisawasawa, hatuangalii wewe amefanya dhambi ukasema wamkosea Mola wako Subhanahu wa Ta'ala.
Wamkosea Mungu wako Subhanahu wa Ta'ala. Tabia gani hiyo kumkosea Allah jalla jalalu? Kwa hiyo dhambi, tukiangalia ile dhambi tutapotea maboya, yani tutapotea dira, tutapoteza mwelekeo. Lakini tuangalie dhambi tunayemfanyia ile dhambi ni nani, ana kipimo gani kwetu sisi, ana nafasi gani kwako wewe? Ndio kaona Sayyidina Abubakar mmoja katika dua zake akisema, Allahumma inni dhalamtu nafsi dhulman kathiran kabira faghfir li fa innahu la yaghfiru illa fa innahu la yaghfiru dhunuba illa anta. Kwa sababu gani? Sababu ajua ni kubwa, maadamu dhulma ile umeifanya kwa Mwenyezi Mungu ni kubwa sana. Sasa Mtume swalla sallam atuambia inna min akbaril kabairi au inna minal kabairi, hakika ni yahesabiwa katika madhambi makubwa, shatmu rajuli walidei, mtu kuwatukanisha au kuwatukana. Yote maana mawili, uwatukanishe kwa matendo yako, uwatukanishe kwa kumtukania mtu mzazi wake. Masahaba wakamuuliza, wa hal yashtimu rajulu walidayhi, mtu aweza kumtukana mzazi wake kweli ya Rasulullah? Sijui kwamba mimi naweza kumtukana mzazi wangu, haikubaliki kiakili kwamba mimi tumtukane mzazi wangu. Qala na'am, yasubu rajulu aba rajuli wa ummahu fayusabu abahu wa umma. Mtu atamtukana mtu mzazi wa mtu, wewe mtukanie mtu mzazi wake, naye atakubali, naye atakutukania wako, ila ikiwa yeye ahisi kwamba ule mzazi, mathalan umenitukania mzazi wangu, mimi nikanyamaza, alikuwa naweza na mimi nikurudishie, na wewe pia babako nkadhaa kadhaa kadhaa, na wewe pia mamako nkadhaa kadhaa kadhaa, lakini mimi najua babako kama babangu, mamako kama babangu, kwa sababu mimi nimelelewa. Wajua siku zote tukua hii kaida, kusema fulani hana adabu, mtu akakutukana usema ule hana adabu, ni kuwa mimi pia sina adabu, kwa sababu mimi ningekuwa na adabu singemjibu asokuwa na adabu. Mimi nikiwa na adabu simjibu asokuwa na adabu. Kwa nini? Kwa sababu yeye ikiwa yeye hana adabu, mimi nina adabu. Wewe mwenyewe ni hivyo, wewe mwenyewe mpumbavu, wewe mwenyewe hujitambui, wewe mwenyewe. Mimi kimya. Kwa nini? Wa'arid anil jahilin. Mtu mjinga, Waswahili kuambia mtu mjinga hashindani naye, hajibizani naye. Manake angekuwa yeye ana adabu hangekutukana, na ingekuwa na wewe una adabu hungemjibu. Sasa yeye hana adabu amekutukana, na wewe huna adabu ukamjibu. Sasa alama ya kuwa mimi nina adabu ni kutomjibu asokuwa na adabu. Kwa nini humjibu? Kwa sababu mimi nina adabu. Ah, humsikii yule anavyokukosea adabu. Hakunikosea mimi adabu, amejikosea yeye adabu. Siku zote unapokosa adabu hukumkosea mwenzako, umejikosea wewe, umejifanya wewe huna adabu. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam asema wewe ndio utakao kusababisha wazazi wako watukanwe. Ikiwa wewe huna adabu ukaenda kumtukania mtu mzazi wake ambaye na yeye pia hana adabu, atakutukana. Lakini ukimtukania mtu ambaye kwamba yeye ana adabu, hakutukani. Na ndio angalia Sayyidina Ali bin Abi Talib radhiyallahu anhu wa ardhah, alikuja mtu akamtukana mbele ya Sayyidina Al-Hasan, kijana akiinukia aona matoni mwake Nana Fatima, akiona babake Sayyidina Ali bin Abi Talib akimwangalia babu ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume ndo alikitoka naye, ndo alikirudi naye, ndo alikilala naye, ndo alikuwa akiteza naye, ndo alikipumbaza naye. Kweli matarajia nyumba, mama ni Fatima, baba ni Ali radhiallahu anhuma wardahuma, babu ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kweli nyumba hiyo, ikiwa kuna nyumba ilopata watoto wakalelewa wakatoka na adabu, wallahi haitokuwa kama nyumba iliyokuwa babu ni Mtume, baba ni Ali, mama ni Sayyidatuna Fatima. Haitotokea ala litlaqi, hakutopatikana ala wajhi al-ardhi nyumba iloweza kulelewa na yeye. Fatima amelelewa na nani? Na Khadija. Ali amelelewa na nani? Na Khadija radhiallahu anha wa ardhaha.
Ya salam. Baba na mama walilelewa na Mtume na Nana Khadija, wajukuu wamelelewa na Nana Fatima na Saidina Ali. Ahlul kisaa hao, ahlul amanati wal wafa. Mwenyezi Mungu atupe baraka zao, Mwenyezi Mungu atupe siri zao, Mwenyezi Mungu atufufue katika gurupu yao. Akaja akamtukana Saidina Al-Hasan, yamsikia ule mtu atukanavyo, akamwambia ya abata, humsikii hoya kutukana namna anavyokutukana? Akamwambia namsikia. Akamwambia mbona humjibishi? Akamwambia wamataa hata anna abaka sababu, umesikia lini babako ajua kutukana? Mimi sijui kamwe kutukana, sijui kutukana nini. Mimi nimelelewa na Khadija, na Khadija nimelelewa na Muhammad, na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Mimi sijui nyumba yetu, sikusikia nyumbani mwetu kitu chaitwa sibabu, matusi, matango, sijui. Lakini kuna vijana leo ukimuita tu kwenda pumbavu, shenzi, kisha utamsikia mzazi kusema kijana huyo apenda kutukana. Kama hakuyasikia ndani ya nyumba hangetukana. Wallahi kuna vijana hutukana na makosa ni wazazi. Sasa utakuta vijana nde watatukana matukano, lau kaoshwa na maji ya Zamzamu hatakutahirisha. Kwa nini iwe namna hii? Lipi lisababishalo hili? Wazazi hawakudhibiti maneno yao. Na pengine wazazi hawatukani watu, watukana wale wale watoto. Mtoto akifanya jambo, mshenzi we, no, mpumbavu we. Mtoto akifanya jambo, mjinga we. Mtoto akifanya jambo, huna maana we. Mtoto akifanya jambo, husikii wewe. Mtoto akifanya jambo, huna akili wewe. Kwa nini tuwe namna hiyo? Usimtukane mtoto wako, bali atakiwa umsifu. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam asema moja katika dhambi kubwa ni wewe kusababisha, wewe kutukana wazazi wako au kusababisha wazazi wako watukanwe. Hadithi hii ni sahihi. Si yani mzazi wako wa sawa wa kiume au sawa wa kike. Ndugu yangu, jitahidi, piga ua, isiwe ni sababu ya wewe kumfanya babako atukanwe, isiwe ni sababu ya wewe kumfanya mamako atukanwe. Kivipi? Kwa matendo, kwa matukano. Sengine huweza mzazi wako akatukanwa, lakini ukatukanwa kwa batil, watetea haki, ambia ule ana kheri, yeye hana kheri wala babake hana kheri. La, mimi sikukutukania babako. Hapa angalia hadithi imetuwekea wazi, atuambia wa hal yashtimu rajulu walidaihi, mtu aweza kuwatukanisha wazazi wake? Akasema naam, yasubu rajulu aba rajula, mtu amtukane mzazi wa mtu. Mimi sijakutukania mzazi wako, mimi nimesema jambo fulani halifai, jambo fulani ni munkar, jambo fulani ni baya. Wewe badala ya kunijibu ni zuri si zuri, waje kunitukania babangu, waje kunitukania mamangu, waje kunitukania ndugu yangu, waje kunitukania rafiki yangu. La, mimi sikukutukania. Hapa haingii hadithi hii. Hadithi tuifahamu ni vizuri. Saa ingine waweza wewe ukatukanishwa mzazi wako, lakini umetukaniwa bighairi haqqin, hukusababisha wewe. Mimi niseme riba haifai, mimi niseme mathalan zinaa haifai, niseme liwati haifai, kufanya kitendo cha kaumuluti, ushoga, ubasha haufai. Sijakwambia wewe uje useme wewe nani yako ni kadhaa, nani yako ni kadhaa. Mimi sijakutukania, mimi nimekataza munkar. Mimi nimekataza munkar. Wewe uje umtukanie mzazi wangu, mimi sijaingia katika hii hadithi kabisa. Sasa wewe ulionitukania mimi mzazi wangu, wewe mzazi wako akitukanwa ukijibiwa, wewe ndio uliosababisha mzazi wako atukanwe. Na usipojibiwa, jua wewe ushamtukana mzazi wako kwa nasi ya hadithi. Jifanye mwema utakavyofanya, rudi muombe msamaha mzazi wako, mwambie babangu, mimi nimekutukana. Umenitukana vipi? Wewe waona hujamtukana babako, lakini maadamu ulimtukana mzazi wa mtu, ushamtukana babako. Amekujibu yule au hakukujibu? Sikiza hadithi nzuri.
Inna minal kabairi shatmu rajuli, ni mtu kumtukana walideihi, wazazi wake wawili. Vipi atatukana wazazi wake wawili? Asema atatukana wazazi wa mtu. Mujarrad ya wewe kutukana wazazi wa mtu, ushatukana wazazi wako. Yule mwenye kutukanwa akijibu huwa amejibu matukano, asipokujibu wewe ushatukana wazazi wako. Wewe waona umemtukana mzazi wa mtu tu, ule mamake nkadhaa, ule babake nkadhaa, ule sister yake nkadhaa, ule mume wake nkadhaa, ule mke wake nkadhaa. Ye mwanzo siangalie, asimwambie ule babake, asimwambie ule mamake, asimwambie ule sister yake. Wewe waona ni masala umeyazungumza tu kuzungumzia mzazi wake, lakini hakika wamzungumza mzazi wako, wamtukana mzazi wako wakati unapomtukana mzazi wa mtu. Subhanallah. Angalia mantiki, angalia logic. Mtume swalla sallam hakutwambia usitukane mzazi wa mtu, akwambia usitukane mzazi wako. Ilikuwa muktadha al-aql, kama ni akili za kisathi hizi zetu, ningemwambia jamani, ne msitukane wazazi wa watu. Lakini Mtume hakuja kuambia msitukane wazazi wa watu, msitukane wazazi wenu. Sisi tukana wazazi wetu? Naam, mwatukana, na ni wengi watukanao wazazi wao. Kisha huifanya yeye, memnunulia gari, memnunulia nyumba, lakini yeye humtukana. Ni afadhali usimnunulie chochote, lakini umbakishie heshima yake. Sasa ya Rasulullah, mimi nitawezaje kumtukana babangu? Mimi nampenda babangu, mimi nampenda mamangu. Mmemnunulia nyumba, mmemnunulia gari, mmemtilia kila kitu atakacho, mmemwekea wafanyikazi. Mimi nitawatukana kweli wazazi wangu? Naam, utawatukana. Kivipi? Kwa kuwatukana wazazi wa watu. Yoyote anayetukana mzazi wa yoyote ajue hakika kwamba ile ni vice versa, umewatukana wazazi wako. Akujibu lolomtukania wazazi wake, asikujibu wewe ushawatukana wazazi wako. Na kutukana wazazi wako min akbaril minal kabairi, yahesabiwa ni moja katika madhambi makubwa. Madhambi makubwa ni yale ambayo kwamba ni muhlika, yaangamiza, tastahiqu dukhula nar, ambao yapasa uingie motoni. Hii ni kwa maelezo waliozoea watu. Bana, madhambi hayo ya motoni. Kwa hiyo kama Mtume sasa, ni kama Mtume swalla sallam atuambia, hey, tahadhari, usitukane wewe wazazi wako, wazazi wa watu, utasababisha wazazi wako wapate matukano mabaya sana. Bilmunasaba, kuna mwanachuoni mmoja jina lake aitwa Abu Talib al-Makki, amewahi kuyadhibiti haya madhambi makubwa. Haya madhambi makubwa ameyadhibiti. Akasema madhambi makubwa yaliyokuja katika Qur'ani ni haya manne yahusiana na moyo. Madhambi manne katika madhambi makubwa yahusiana na moyo. Nao la kwanza ni kumshirikisha Mwenyezi Mungu, hili moyo. Na hapa kuna malmah muhimu sana. Kwa nini ashirku billah ni moyoni? Kwa sababu ikhlasi pia ni moyoni. Shirku billah ni madhambi yafungamana na moyo, kwa sababu ikhlasi ni madhambi yafungamana na moyo. Si kila swalio swali lillahi taala. Pale tutawezaje kuwahukumu wote waswali? Sisi twa husnu dhanni. Lakini kuna mtu anakwenda kuswali, ndugu yake amwambia twende tukaswali. Naye bwana, mimi nilikuwa na mambo yangu, nilikuwa amekuja kuswali kumridhisha ndugu yake, hakuja kuswali kwa kupenda kumwabudu Mola wake. Iwa swala yake. Sasa saa ingine mtu umwambia mtu umefanya shirki, kama wajua ukimhukumu mtu kwa madhambi ya moyo ni kama umeingilia kazi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wal israr ala ma'siyati llah, na kukita yula kumwasi Mwenyezi Mungu kila siku, wewe umekita katika kumwasi Mola wako Subhanahu wa Ta'ala. Hii ni moja katika madhambi ya moyo, al-israr ala ma'siyati llah, kukita katika kumwasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kadhalika alqunutu min rahmatillah, kukata tamaa, mi Mungu hanirehemu tena, mi Mungu hatonifutia tena, mi Mungu hatonisamehe tena. La, hii haifai, hii haifai kabisa. Wal amnu min makrillah, hatupatikana na kitu. Yaani wewe jifanyie utakialo kisha utapatikana na chochote.
Hili ni jambo baya sana, nataka uwe na uoga. Al-amnu min makrillah. Haya ni mambo manne, ni madhambi manne yafungamana na moyo, katika madhambi makubwa sana: kumshirikisha, kubaki katika kumwasi kila siku, we maasi yani hayo hayo, hubadiliki wewe, huatani nayo, ni kitu kibaya sana. Angalia Mwenyezi Mungu asemaje, walam yusirru ala ma faalu wa hum nadimin. Hawabakii. Israri ni kukita, hawakiti kwa yale wafanyao, na wao hujuta siku zote wakifanya, lakini hawaendelei, hawafuzi, hawadumu. Kitu kibaya sana. Alqunutu min rahmatillah, la taqnatu min rahmatillah. Mwenyezi Mungu ametukataza usikate tamaa, kuwa na tamaa kwamba Mwenyezi Mungu ukiwa ni mkweli, wataka kusamehewa, wataka kunasuliwa, atakusamehe, atakunasua katika, atakutoa na kuvua katika madhambi kama hayo. Kadhalika al-amnu min makrillah, kujiaminisha na zitimbi za Mwenyezi Mungu, kujiaminisha na adhabu za Mwenyezi Mungu. Mimi hakuna lolote litakalo kunipata, mimi hakuna chochote, mimi sitofikiwa na lolote. Hii haitakiwi. Mwenyezi Mungu katika Qur'ani ametuelezea la ya'manu makrallah, haaminishi zitimbi za Mwenyezi Mungu. Hufai kuamini zitimbi za Mwenyezi Mungu. Kuamini vitimbi vya Mwenyezi Mungu ni vipi? Kwamba ale bwana ule ana haki afanye mambo yale, hakulelewa, hana wazazi, hana mtunga, kwani una nasaba na Mungu? La, wale ni mtihani na mimi ni taufiki. Kama Mwenyezi Mungu alivyowapa wale mtihani, aweza kunipa na mimi mtihani. Kama Mwenyezi Mungu alivyonipa taufiki, mimi naweza kumnasua ule. Ule umuonao leo amebeba mimba ya haramu, hufai kumdharau. Akiambiwa tuliani, hakupata walezi, walikuwa wamewatarebe, waona sasa natija yake, na wewe waweza kuipata haramu ndani ya ndoa. Ukamwona mwendani wako upunga mkono, na hakulelewa, wale ndo tabia yao, huwa hata vijana rebe ni wale vijana wamekuwa mashoga. Hujesha kuumbwa. La ta'manu min makrillah, sema ule ni mtihani Mungu amewapa, Mungu awanasue, na mimi ni taufiki Mungu amenipa, Mungu anihifadhi. Usiamini zitimbi za Mwenyezi Mungu. Salman al-Farisi alitoka Fursi akaja akamwamini Mtume sallallahu alaihi wasallam. Abu Jahli na Abu Lahabi wamemshuhudia Mtume akazaliwa, wakamkataa. Jamaa zake, huyu ami yake, huyu ni mjomba wake, wakamkataa. Akatoka mtu huko Fursi akaja akamwamini. Subhanallah, la ta'man makrallah, usiaminishe zitimbi za Mwenyezi Mungu. Madamu uko hai, ogopa, kuwa na adab na mipangilio ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo haya mambo manne yahusiana na moyo. Kuna na mambo manne yahusiana na ulimi, kuna na mambo matatu yahusiana na tumbo, kuna na mambo mawili yahusiana na mikono, kuna na madhambi moja huhusiana na mguu, alafu kuna na dhambi moja huhusiana na mwili mzima. Insha Allah Taala, Jumatatu itakayokuja usiwe mbali insha Allah, kwenye kipindi kitakachokuja wiki ijayo nikuelezee aina ya hizi dhambi. Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri, atuepushe kila la shari, atuepushe na kumshirikisha yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, atuepushe na kila lenye kusababisha kutukanisha wazazi wetu, atuepushe na kila lenye kusababisha kuwakosea wazazi wetu, atujalie ni wenye kuwatenda zema wazee wetu bado wakiwa hai, na tuwatende zema wazazi wetu ikiwa wamekufa. Tutakuja kukuelezea pia moja katika kuwatenda zema baada ya kuwa wamekufa. Inshallah munistahimilie, hili darasa litakuwa refu, lakini umuhimu wa kutambua hili jambo ni jambo muhimu sana. Mungu atupe kila la kheri, atuepushe kila la shari, tujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh wa ahsantum.